Tumesema jambo la kwanza analolipata mwenye kuacha sala, huondoshewa neema yake ya hivi sasa na neema ijayo. Hilo jambo la kwanza. Unaweza ukapanga mipango ya neema, haipangiki. Unaweza ukawa na unganisho la jambo fulani la kheri, haliunganiki. Ni kwa sababu ya nini? Kuacha swala. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni hatari na ni mateso. Mtu anazunguka, anahangaika, lakini maisha hayakai sawa, mambo hayapangiki. Ni kwa sababu ya nini? Ya sala. Na ndio maana kama tulivyoeleza katika muhadhara wetu mmoja uliopita hapa, mahusiano ya sala na maisha ya kila siku ya mwanadamu, kwamba hii sala imekuwa ni cheni. Mwezi uliopita watu wamemaliza hija mpaka mwakani tena, lakini sala inaendelea. Tumemaliza funga ya Ashura, lakini sala inaendelea. Tumemaliza Ramadhani, lakini sala inaendelea. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu swala ina mafungamano ya 100% na maisha ya kila siku ya Muislamu, ya mwanadamu. Yaani mafanikio yetu yapo ndani ya sala, na kutofanikiwa kwetu kupo katika kuacha sala. Ndio hili jambo la kwanza Ibnul Qayyim rahimahullah anatukumbusha kwamba kitendo cha kuacha sala kinaondosha zile neema za hivi sasa na neema zijazo. Thaniyan, jambo la pili ambalo analipata mwenye kuacha sala ni teso kwa yule mwenye kuacha sala. Annaha, hakika huko kuacha sala, tamhaqu barakata al-umri, kunafuta baraka ya umri. Kitendo cha mtu kuacha sala, umri unakuwa hauna baraka. Umri wa mwenye kuacha sala unakuwa hauna baraka. Lakini pia wa barakata rizqi, kitendo cha kuacha sala, Ibnul Qayyim anasema ile baraka ya riziki ya kipato inaondoka, inakuwa haipo. Unapata riziki, lakini ile riziki inakuwa haina baraka, haina baraka riziki yako. Wewe unachopata kikubwa na yule anayepata kidogo, lakini yule anayepata kidogo na huku anasimamisha sala, anasali, kipato chake kinakuwa na baraka kubwa kulikoni cha yule ambaye hasali na kipato kikubwa kinakuwa hakionekani baraka yake. Lakini kuacha sala kunafuta baraka ya umri, kunafuta baraka ya riziki, na kunafuta barakatal amal, baraka ya kazi. Kazi tunazozifanya zina mahusiano na sala. Kazi zetu tunazozifanya zina mahusiano na sala. Kazi zetu zinapoharibika, tuzitazame sala. Kazi zinapoharibika, zinapokuwa haziendi vile ambavyo tunavyotaka, tuzikague sala kwanza. Na ndio maana unakuta hata katika Suratul Jumaa Mwenyezi Mungu anasema idha nudiya lis-salati min yaumil jumua fas'au ila dhikrillah, panapolinganiwa wito wa swala ya Ijumaa, nendeni haraka mkatekeleze. Maana yake acheni, wadharul bai'a, acheni biashara, acheni kazi, acheni kuuza na kununua. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru, Na sala inapomalizika tawanyikeni, rudini katika kazi zenu. Mahusiano kati ya kazi na sala, mahusiano kati ya biashara na sala, mahusiano kati ya mipango na sala, hivi vyote haviachaniki. Kazi inaitegemea sala, na sala uwepo wake manake ndiyo mafanikio ya kazi. Swali ya Mtume. Kwa hiyo hili ni jambo la pili. Ibnul Qayyim anatukumbusha kwamba kule kuacha sala, kupuuza sala kunapunguza baraka ya umri. Mtu aliyokufa na umri wa miaka 80 90 anakuwa hana athari aliyoiacha kama yule mwingine ambaye amekufa akiwa na umri wa miaka 30 lakini ameacha athari kubwa sana, anazungumzwa kupita kiasi. Kaondoka akiwa na umri mdogo. Ni kwa sababu gani? Umri wake ulipambwa na sala, na sala ina kawaida ya kumfanya yule mswaliji awe na baraka ya umri, ule umri wake unakuwa na baraka, riziki yake kadhalika, na kazi anazozifanya zinakuwa na baraka. Thalithan, jambo la tatu ambalo ni teso kwa mtu mwenye kuacha sala, yuhbatu amaluhu, amali zake huwa zinaporomoka. Mwenye kuacha sala amali zake huwa zinaporomoka. Na tunaposema amali, maana yake ibada. Saumu inategemea sala, zaka inategemea sala, hija inategemea sala, na ibada zote zinategemea sala. Sasa kitendo cha kuacha sala maana yake ni kuzifanya zile ibada nyingine zisiwe na maana, zisiwe na athar. Yuhbatu amalu, haya ni mateso kwa mtu ambaye anatadabbar, anatafakar kwamba unafanya ibada nyingi, lakini kwa sababu ya kupuuza na kuacha sala, zile ibada zako nyingine zote zinakuwa zinaporomoka. Faqad jaa alwaidu shadid, yamekuja makemeo makubwa, liman yatruku salata al-asri, kwa yule mwenye kuiacha sala ya al-asri mutaammidan, kwa maksudi. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taraka salata al-asri mutaammidan, mwenye kuacha sala ya al-asri kwa maksudi, hata tafutuhu, mpaka ikampita kabisa, faqad ahbata amalu, hakika huyo yameporomoka matendo yake, ibada zake zimeharibika, zimeporomoka. Ibnul Qayyim ameleta hadithi hii moja inayozungumzia kuacha sala ya asri kwa maksudi. Anasema fama balu man taraka salata bilkulliya, hivi hali iyoje kwa yule mwenye kuacha sala yote kwa ujumla? Huyu ameiacha sala moja ya asri tu, na sala ya asri ndiyo kiunganishi cha sala tano. Sala ya asri ni kiunganiko cha sala tano. Mwenyezi Mungu aliposema hafidhu ala salawat, zilindeni, zihifadhini sala, wa salati alwusta, na sala ya kati na kati. Sala ya kati na kati ni sala ya asri. Tunaanza na subh, adhuhur, tunakuja al-asri, ipo kati, kama vile zaka. Zaka ndio mhimili wa dini. Dini yote, Uislamu wote umebebwa na zaka, ndio nguzo kuu ya Uislamu. Ndio maana Mungu ameiweka katikati ya nguzo tano: kutoa shahada, kuswali sala tano, kutoa zaka, kufunga Ramadhani, kuhiji Maka. Tumswalie Mtume. Na salatul asri ndiyo ummu sala, ndiyo mama wa zile swala tano yenyewe, maana inabebwa na zile swala tano, na ndio maana yenyewe inatolewa mfano sana kwamba zilindeni sala na sala ya kati na kati, hifadhini sana hiyo isikupite. Sasa Mtume anasema mwenye kuiacha salatul asri kwa maksudi, matendo yake yameporomoka, ibada zake zimeharibika.
Hii ni hatari kwa yule mtu ambaye hafahamu uzito wa kuacha sala na athari yake. Rabian, jambo la nne analolipata mtu mwenye kuacha sala, mateso anayoyapata mtu mwenye kuacha sala hapa duniani, la yukbalu duauhu, dua yake haikubaliwi. Dua yake haikubaliwi. Sala ya Mtume Muhammad, anaiacha sala, dua yake haikubaliwi. Unaweza ukajiuliza, vipi dua yake haikubaliwi na anaomba kila siku? Ndio mfano wa yule mtu ambaye hasali lakini ana neema. Ile neema muda wa kuwa haikuchanganywa na sala haina athari, haionekani ile neema yake. Neema yake ile inakuwa ni habaa manthura, haina athari yoyote. Na huyu mtu ambaye anayemuomba Mwenyezi Mungu lakini hasali, ile dua yake inakuwa la yukbal, haikubaliwi. Ibn Qayyim akakileta kisa cha mtu mmoja, kisa cha mtu yutilu safar, aliyotoka safari ndefu sana, ash'atha aghbara, mwili wake na nywele zake ziko timtimu na mwili wake umekuwa na mavumbi mengi. Yamudu yadaihi, ananyanyua mikono yake, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabb, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu. Wa mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haramu. Wa malbasuhu haram, mavazi yake ni ya haramu. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni haram. Wa udhiya bil haram, na yeye mwenyewe maana yake amevikwa haram. Anna yustajaba lahu, vipi atakubaliwa huyu mtu? Ibn Qayyim anamchukua huyu mtu ambaye Mtume kamuona sallallahu alaihi wasallam, ametoka safari ndefu, nywele timtimu, mwili umepakaa mavumbi, amenyanyua mikono, anamuomba Mwenyezi Mungu. Mtume baada ya kumsoma yule mtu anatupa tafsiri ya yule mtu kwamba yule mtu chakula chake ni cha haramu, mavazi yake ni ya haramu, maji yake anayokunywa ni ya haramu, na yeye mwenyewe ameveshwa vazi la haramu. Dua yake itakubaliwa vipi? Hadithi hii Ibn al-Qayyim anaihusisha na sala. Kama yule mtu kitendo kilichopelekea kutokubaliwa dua yake ni kwa sababu amekula haramu, kuacha sala, kumswalia Mtume Muhammad. Kutokubaliwa dua yake ni kwa sababu maji anayotumia ni ya haramu, kuacha sala. Kutokubaliwa dua yake ni kwa sababu mavazi yake ni ya haramu, kuacha sala. Kwa maana hiyo Ibn Qayyim anasema kuacha sala ni jambo zito kuliko yale aliyoyataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake mwenye kuacha sala dua yake haikubaliwi, na kama dua haikubaliwi, maana yake kazi yake haina baraka, kwa sababu anaiombea kazi yake wakati dua yenyewe haikubaliwi. Riziki yake inakuwa haina baraka kwa sababu anamuomba Mwenyezi Mungu wakati hasali, na riziki yake inakuwa haina baraka. Umri wake unakuwa hauna baraka kwa sababu yeye mwenyewe sauti yake haikubaliwi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mateso kwa mtu ambaye mwenye mazingatio. Kwa hiyo hiyo ni jambo la nne ambalo analipata mwenye kuacha sala hapa duniani, na ni mateso. Khamisan, jambo la tano analolipata mwenye kuacha sala hapa duniani, yatabarra'u Allahu minhu, Mwenyezi Mungu anajiweka mbali na mtu mwenye kuacha sala. Mwenye kuacha sala Mwenyezi Mungu anakuwa mbali naye. Mwenyezi Mungu hayupo karibu na mtu mwenye kuacha sala. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alikuwa anamuhusia sahaba mmoja mambo mengi, mwisho akasema, wala tatruku salatan maktuba mutaammidan, Usiache sala yote ya fardhi kwa makusudi. Usiache swala yoyote ya fardhi kwa makusudi, usiache hiyo sala. Kwa sababu gani? Faman tarakaha mutaammidan, mwenye kuiacha sala kwa makusudi, faqad bari'at minhu dhimma, huyo ametoka katika dhimma ya Mwenyezi Mungu. Maana yake ametoka katika ulinzi na hifadhi ya Mwenyezi Mungu, ametoka katika control ya Mwenyezi Mungu. Kwa lugha ya sasa tunasema ametoka katika mfumo wa Mwenyezi Mungu. Kule kuacha sala, na sala ina mafungamano na maisha yetu ya kila siku. Sasa wewe kitendo cha kuacha sala maana yake umejitoa katika mfumo. Ikiwa duniani hapa hivi sasa viongozi wa nchi wanataka mifumo yote isomane, mifumo isomane. Yaani unapofanya connection katika mfumo mmoja wa afya, basi ukusome na katika maeneo mengine, kusome katika bima, kusome katika NSSF, ukusome katika kazi zako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mfumo wake wa maisha anawasoma waja wake kupitia sala. Swali ya Mtume Muhammad. Sala ndiyo mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautumia kuwasoma waja wake. Kwa hiyo yule anayekuwa ndani ya mfumo wa sala, huyo maana yake yupo katika dhima ya Mwenyezi Mungu, na anayekuwa nje ya sala maana yake bari'at minhu dhimma, ametoka katika nje ya dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya dhimma? Aitariku salati laysa lahu ahdun wala aman, mtu mwenye kuacha sala hana ahadi yoyote kwa Mungu wala hana amani yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya hatuyaoni, lakini yanatuathiri bila sisi wenyewe kujua. Kwa mtu ambaye atayazingatia haya, anaweza akapata majibu katika maisha yake. Kumbe yawezekana mimi moja mbili tatu kunatokana na haya ambayo leo anayezungumza Ibnul Qayyim rahimahullah. Sadisan, jambo la sita ambalo analipata huyu mwenye kuacha sala, isaatu dhanni bihi wa bidinihi, dhana mbaya kwa mwenye kuacha sala na kwa dini yake, kudhaniwa vibaya mwenye kuacha sala na kwa dini yake. Mtu anayeacha sala panakuwa na dhana mbaya kwake na kwa dini yake. Mwanzoni mwa mwaka huu katika maeneo yangu ya Kibaha nilipigiwa simu kuulizwa uhalali wa kuzikwa Muislamu ambaye Waislamu wanaomzunguka hawajamuona akiingia msikitini, amekufa na marumbano yako pale. Yule ni Muislamu, hajaonekana akisali hata siku moja. Hukumu yake ni nini? Na watu wanalumbana, yani mashekhe wa kijiji pale wanakaribia kwenda kumhifadhi tu na kumstiri, si kumzika kwa misingi ya Uislamu. Lakini nikawasaidia kwamba muda wa kuwa huyo mtu hatujapata uthibitisho kwamba ametoka katika Uislamu, basi tumzike katika misingi ya Uislamu, wa hukumuhu ila Allah, na hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tayari ameshapata dhana mbaya kwa Waislamu wenzake kwa kule kuacha sala, na ndicho hiki ambacho anachokizungumza Ibnul Qayyim katika jambo la sita, kwamba huyu mtu mwenye kuacha sala anakuwa na dhana mbaya kwake yeye na kwa dini yake. Na hii dhana pia ameithibitisha Mtume Muhammad katika hadithi ya Anas ibn Malik, amesema Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, man salla salatana, mwenye kuswali swala yetu, mwenye kuswali swala yetu, swala yetu anaikusudia swala yetu hii khamsu salawat. Wastaqbala qiblatana, na akaelekea kibla yetu. Wa akala dhabihatana, na akala kichinjwa chetu kinachochinjwa kwa misingi ya Uislamu. Fadhalika almuslim, huyo ni Muislamu wa kweli. Alladhi lahu dhimmatu min Allah, ambaye huyu sasa anaingia katika mfumo wa Mwenyezi Mungu. Sallallahu alaihi Muhammad. Mtume anasema katika hadithi aliyoleta Anas ibn Malik kwamba mwenye kuswali swala yetu, maana yake tunayemshuhudia anasali swala tano na anaelekea kibla yetu na anakula kichinjwa chetu, fadhalika almuslimu, huyo ndiyo Muislamu. Kinyume chake ambaye hasali sala yetu, haelekei kibla chetu, maana yake huyo amekuwa na shaka ndani ya jamii ya Waislamu kwamba ni Muislamu au si Muislamu. Sasa hili ni jambo baya kabisa, Ibn al-Qayyim anasema, ambalo Muislamu hapaswi kuwa nalo, kuishi katika mazingira ambayo wenzake wanamtuhumu kwamba ni Muislamu au si Muislamu. Sabian, jambo la saba, ashaku fi imanihi, mwenye kuacha sala pana shaka katika imani yake. Kila anayeacha sala panatiwa shaka mbaya katika imani yake. Liqaulihi ta'ala, kwa usemi wake Mwenyezi Mungu mtukufu, innama yu'minu biayatina, hakika hapana vingine wale wanaoziamini aya zetu, alladhina, wale ambao, idha dhukiru biha, wanaposomewa aya zetu, wanaposomewa aya zetu, kharru sujada, huporomoka haraka kwa kusujudu, maana yake huswali. Waumini ni wale ambao wanaposomewa aya zetu, kharru sujada, huporomoka kwa kusujudu, wasabbahu bihamdi rabbihim, na hulitukuza jina la Mola wao kupitia yale yanayosemwa ndani ya sala, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, wasabbahu bihamdi rabbihim, na hulitakasa jina la Mola wao, wa hum la yastakbirun, na wao hawaleti kibri kwa kuacha sala. Kwa msingi huu, Waislamu ambao wanaendelea kusikiliza mawaidha, wanaendelea kusomewa aya mbalimbali za Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad, lakini hawasali, hawa maana yake imani yao imeingia shaka, ile imani zao zimeingia shaka, maana yake uumini wao ni uumini feki, haujakamilika. Hilo ni jambo la saba. Thaminan, jambo la nane, nafi ukhuwat alislam, kuacha sala kunapelekea kukanushwa mtu ule udugu wa Uislamu. Sisi Waislamu ni ndugu, tunatambuana udugu wetu kupitia sala. Kitendo cha kuacha sala maana yake unawalazimisha Waislamu wa kuhukumu kwamba wewe si katika wao, si katika ndugu wa Uislamu. Hili tunalipata wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja sifa za watu waovu. Miongoni mwa sifa za watu waovu zinazowatoa katika ukhuwatul iman, katika udugu wa imani ni kuacha sala. Kisha mbele akasema fa intabu, wakitubia hayo walioyafanya, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala. Muda wa kuwa huku nyuma walikuwa hawasimamishi sala. Fa intabu, wakitubia makosa yao, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wa atu zakata, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi din, Hao ni ndugu zenu katika dini. Mswali ya Mtume Muhammad. Hao ni ndugu zenu katika dini. Kumbe udugu wetu katika imani ule aliosema Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Udugu mfumo wake unaotuunganisha sisi ni sala. Na ndio maana katika hadithi nyingi Mtume alisema alfarqu bainana wa bainahum as-sala, tofauti yetu sisi na wasiokuwa sisi ni sala. Tofauti yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni sala. Kwa hiyo mtu ambaye hasali, hana nidhamu ya kusali, hatekelezi wajibu wa kusali, huyu maana yake anakaribia mno kwa wasiokuwa Waislamu kulikoni Waislamu wenyewe. Alfarqu bainana wa bainahum as-sala, tofauti kati yetu sisi na wao ni sala. Kwa hiyo mtu anayesali maana yake ni katika Waislamu, na mtu asiyesali maana yake anajikurubisha katika upande mwingine, yani anasogea sogea karibu katika mfumo wa wasiokuwa Waislamu. Hili ni jambo ambalo Muislamu linatakiwa limuumize ndani ya nafsi yake, kwamba kitendo cha kutoswali maana yake wewe kinakutoa katika mfumo wa Uislamu, kinakutoa katika mfumo wa udugu wa Uislamu na kinakusogeza katika mfumo wa udugu wa upande mwingine. Tasian, jambo la tisa katika mateso anayoyapata mtu kwa kuacha sala, yakhudhu Allahu subhanahu wa ta'ala bitadarruj, Mwenyezi Mungu mwenye kuacha sala huwa anamchukua pole pole, huwa anakwenda naye pole pole, huwa anamchukua pole pole. Huu pole pole maana yake ni nini? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyomchukua mwenye kuacha sala. Ibnul Qayyim anasema fakullama adhnaba, kila anapofanya madhambi, zadahu Allahu min ni'amihi, Mwenyezi Mungu anamuongezea neema. Huyu mwenye kuacha sala, fakullama adhnaba, kila anapofanya madhambi, zadahu Allahu min ni'amihi, Mwenyezi Mungu anamuongezea neema yake. Wa ansahu tauba, na anamsahaulisha na toba, anamsahaulisha na toba. Mwenye kuacha sala Mwenyezi Mungu anamuongezea neema. Kule kumuongezea neema maana yake anamvuta polepole, anamuingiza katika mfumo wa mateso polepole, anaingia katika timing ya Mwenyezi Mungu polepole. Fakullama adhnaba, kila anapofanya madhambi, zadahu Allahu min ni'ami, Mwenyezi Mungu anamuongezea neema. Wa ansahu tauba, na anamsahaulisha na toba. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoyasahau yale waliokumbushwa. Jamani, salini, aqimu sala, simamisheni sala. Falamma nasu ma dhukiru bihi, walipokumbushwa yale waliposahau yale walipokumbushwa, yani yale waliokumbushwa, walipofika mahala wakayaacha, wameyapuuza, wameyasahau. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya neema ya kila kitu. Yani wakati mwingine Muislamu anafunguliwa milango ya neema, yeye anahesabu kuwa ni neema, kumbe anaingia katika mfumo wa mateso ya Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoyaacha, walipoyasahau yale ambayo wamekumbushwa kwayo, fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu ya neema. Hatta idha farihu, mpaka walipofurahi. Sasa hivi bwana, hali nzuri, mashaallah, sasa hivi niko hivi, niko hivi, niko hivi. Hatta idha ma farihu, mpaka walipofurahi, Bima utu, kwa kile ambacho walichopewa. Akhadhnahum baghta, tuliwachukua ghafla. Akhadhnahum baghta, tuliwachukua ghafla. Faidhahum mublisun, wakiwa na mshangao mkubwa. Swali Mtume Muhammad. Ona Mwenyezi Mungu anavyotupa maelezo kwamba kuongezekewa na neema, yawezekana ile neema ikawa ni sehemu ya adhabu inayokuja kwako mbele. Wewe huijui, unafurahia, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ile neema akuingize katika timing yake ya kukuangamiza. Kinachopelekea nini? Ni sala, kwamba mtu mwenye kuacha sala huyo Mwenyezi Mungu huwa anamvuta kidogo kidogo, tena kila anapofanya madhambi anamuongezea, kila anapofanya madhambi anamuongezea, mpaka wewe unafika mahala unaisali, mbona mimi ninaisali sipati, huyu asiyesali anapata. Ile inaitwa tadruj, istidraj. Mwenyezi Mungu anamchukua kidogo kidogo mpaka anapofika mahala sasa anajifaharisha, tunamwangamiza, tunamshusha bila yeye mwenyewe kutarajia. Haya ni mambo tisa. Haya ni mambo tisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mwenye kuacha sala. Anampa mwenye kuacha sala haya mambo tisa, na ni mateso ambayo anayapata mwenye kuacha sala. Kwa kuyasummarize, tumesema jambo la kwanza analipata mwenye kuacha sala, huondoshewa neema yake ya hivi sasa na neema ijayo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia baraka ya umri, umri wake unakuwa hauna baraka. Anamfutia baraka ya riziki, riziki yake inakuwa haina baraka. Anamfutia baraka ya kazi, kazi yake anayoifanya inakuwa haina baraka. Jambo la tatu, mwenye kuacha swala huporomoshwa yale matendo yake, yanaporomoka kwa sababu ya kuacha swala. Jambo la nne, haikubaliwi dua yake mwenye kuacha swala. Jambo la tano, Mwenyezi Mungu anajiweka mbali na mwenye kuacha swala. Jambo la sita, anakuwa na dhana mbaya kwa wenzake Waislamu kwamba huyu ni Muislamu kweli au si Muislamu. Hata akifa maziko yake yanakuwa na utata. Wapo ambao wanakubali kumswalia, wako ambao wanasema huyu bwana hafai kuswaliwa kwa sababu hatujamuona akiswali. Jambo la saba, kuna kuwa na shaka katika imani yake. Je, huyu ni mwenye imani thabit? Jambo la nane, anasababisha kukanushwa ule udugu wa Uislamu kwake. Huyu ni ndugu yetu kweli? Mbona miaka yote alioishi hapa Temeke Wireless hatujamuona akiingia Masjid Qadiria kusoma? Hatujawahi kumuona akiingia msikitini kuswali. Hilo ni jambo la tisa. Na jambo la nane. Jambo la tisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamchukua huyu upole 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 upole. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu aweze kumwangamiza. Allahu Akbar. Na hili ndilo ambalo alimfanyia Karun. Karuni ambaye alikuwa ni lofa, hana chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Nabii Musa aliponyanyua mikono yake Nabii Musa kumuomba Mwenyezi Mungu ampe mali Karun. Karuni alikwenda kwa Nabii Musa, niombee kwa Mungu, niombee kwa Mola wako ili nipate mali. Mali na mtihani bwana, ridhika na hali uliyokuwa nayo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Karuni anamwendea Nabii Musa. Nabii Musa akanyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akaipokea ile dua. Karuni ambaye alikuwa ni maskini wa kutupwa, mali aliyokuwa nayo ikafika mahala mji wa Wireless kwa wakati huo ukawa mdogo kwake. Ikafika mahala Temeke ikawa ndogo kwake, Dar es Salaam ikawa ndogo kwake, ikabidi ahame aende kwenye eneo pana zaidi linalofanana na ukubwa wa mali yake. Baada ya kupata mali, Karuni akawa hashikamani na ibada. Swali Mtume, wakati akiwa maskini alikuwa anagarauka katika msikiti, anagarauka katika ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kupata mali Akawa sasa yuko mbali na ibada ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamkumbusha, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, tafuta kwa mali aliyokupa Mwenyezi Mungu nyumba ya akhira na usilisahau fungu lako la akhira. Usisahau fungu lako la akhira. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta kile ambacho amekupa Mwenyezi Mungu nyumba ya akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, na usilisahau fungu lako la dunia. Yani duniani pia, ili uweze kusali unatakiwa uishi kwenye nyumba, unatakiwa uwe na afya, unatakiwa uwe na ilmu. Haya yote yanahitaji pesa. Usisahau fungu la majukumu haya, lakini target yako iwe ni akhira. Ikafika mahala Qarun akawa anamjibu majibu ya ovyo Nabii Musa. Ukifika wakati wa zaka, Nabii Musa anawatuma watu wakachukue zaka kwa Qarun. Qarun alikuwa anawapa vile vindama vilivyokondeana kondeana, vigonjwa gonjwa. Nabii Musa anarudisha ile zaka yake. Nasaha mbalimbali zilimalizika, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khasafahu wa mala, alimdidimiza yeye Karuni na mali yake kupitia malaika Jibril, Mikail, Israfil walimnyanyua Karun na ule mji wake, kama ulikuwa ni mkoa, kama ulikuwa na ukubwa kiasi gani, lakini ulinyanyuliwa ule mji. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, ule mji wake ulinyanyuliwa na ukabiduliwa juu chini chini juu. Kwa hiyo manake haikuonekana athari yoyote. Swalini Mtume Muhammad. Kaangamizwa Karun, mtu ambaye alikuwa na mali, haijapata kusifiwa mali yoyote duniani kama ya Karun. Hakuna mali yoyote iliyosifiwa. Abu Bakari kasifiwa kuwa na mali, lakini haikusifiwa kama mali ya Karun. Mwenyezi Mungu anasema wa atainahu minal kunuz, tulimpa hazina za mali huyu Karun. Ma inna mafatihahu, funguo zake hiyo hazina ya mali, latanuu bil usbati ulil quwwa, zinabebwa na kikundi cha watu wenye nguvu. Funguo zinabebwa na kikundi cha watu wenye nguvu. Funguo inaingia kwenye kufuli. Sasa ikiwa funguo inabebwa na kikundi cha watu wenye nguvu, usba, kikundi tena kikundi chenyewe cha Waisraeli waliosifiwa ni watu wenye nguvu kubwa, wanaobomoa majumba kwa miili yao, sio kwa mashine magreda. Sasa kikundi cha Waisraeli wenye nguvu ndio wanaobeba funguo za hazina ya mali ya Karun. Funguo ile inatakiwa ingie kwenye kufuli, maana yake kufuli itakuwa ni mzito zaidi kulikoni funguo, na inatakiwa ibebwe na kikundi kikubwa zaidi kulikoni ile funguo. Ili ihimili uzito wa funguo, ni lazima kufuli iwe kubwa zaidi. Na kufuli ikiwa kubwa, maana yake ule mlango wenyewe wa grill unaotakiwa kubeba uzito wa kufuli na kuhimili uzito wa funguo inayoingia pale kufungua, maana yake ule mlango unatakiwa uwe mkubwa zaidi. Angalia ufasaha wa Mwenyezi Mungu, ametujuza ukubwa wa mali ya Karuni kupitia ufunguo na wabebaji wa funguo. Sallu ala Muhammad. Hajatueleza kilichomo ndani. Inna mafatihahu, funguo zake, hiyo hazina ya Karun, latanuu bilusbati ulil quwa, zinabebwa na kikundi cha watu wenye nguvu. Sasa na mimi nimewasindikiza kwamba kuna funguo zinabebwa na watu wenye nguvu. Funguo inaingia kwenye kufuli, maana yake kufuli kama funguo itabebwa na watu 10, kufuli ibebwe na watu 20. Lakini kufuli inatakiwa ikae muda wote katika mlango, maana yake huo mlango unatakiwa ubebwe na kikundi cha watu 30 kwa mfano.
Kilichomo ndani ni nini? Maana yake ni kikubwa mno. Lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu hakumwangalia Karun wala hakuangalia ukubwa wa mali yake, alimwangamiza kwa sababu ya kuacha ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sala ni ibada ambayo mitume wote wameisali. Mitume wote walioletwa ibada yao kubwa ilikuwa ni sala. Tumetofautiana mfumo, lakini ni sala. Nabii Adam amesali, Nabii Nuh amesali, Nabii Ibrahim amesali, na yeye akatuombea sisi. Nabii Ibrahim, Rabbi ja'alni muqima sala wa min dhurriyyati, Mwenyezi Mungu nijalie mimi ni mwenye kusimamisha sala na familia yangu na kizazi changu kinachokuja nacho kiwe kinasimamisha sala. Nabii Ibrahim. Zakaria kasimamisha sala. Musa mwenyewe, hata hii sala sisi kupunguziwa ni debe la nani alilofanya? Mtume Musa, kutoka sala 50 mpaka sala 5. Isa ibn Maryam au Yesu kama anavyoitwa kasali, hata aliposema yale maneno yake, qala inni abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Haya maneno anayasema Isa mwenyewe akiwa utotoni, wa awsani bis-sala, Mungu amenihusia mimi sala. Kwa hivyo mitume wote walikuja kuswali, mitume wote. Na swala huwa inaswaliwa msikitini, swala la Muhammad. Swala huwa inaswaliwa msikitini, haiswaliwi nje ya msikiti. Kwa hiyo hawa mitume wote waliswali swala msikitini. Hata Nabii Isa alayhi salam, Yesu Kristo, aliswali swala msikitini. Msikiti wao ulikuwa unajulikana kwa jina la Maabad ya sinagogi, na sinagogi ni msikiti wa Mayahudi. Translation ya sinagogi maana yake ni msikiti wa Mayahudi. Wanaoingia msikitini ni watu gani? Waislamu. Kwa hiyo Nabii Isa alikuwa ni Muislamu na alikuwa anasali sala katika sinagogi ambao ni msikiti wa Mayahudi. Yaani maelezo haya yapo katika Biblia mpaka leo hayafutiki, kwamba sinagogi, Yesu alikuwa anafanya ibada ndani ya sinagogi. Chini wanatafsiri kule, sinagogi ni msikiti wa Mayahudi. Kwa hivyo mitume wote wamekuja kutekeleza ibada ya sala. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu sala. Wote waliopita wamekuja kuhakikisha kwamba ibada ya kwanza ni sala. Kwa mfumo gani? Ule ambao wao walipewa kwa mujibu wa vitabu vyao.